Katika kijiji cha Korompoi katika kaunti ndogo ya Kajiado Mashariki baada ya vikundi viwili kutofautiana vikali dhidi ya utumizi wa shamba la umma. Kikundi kimoja kikiongozwa na mwakilishi wadi Joshua Olowosa kiliwasili kwenye shamba hilo la ekari 3 wakiwa na hamaki tayari kukata kipande cha ardhi hiyo ili kutumiwa na kikundi cha kinamama kwa maendeleo binafsi. Hatua iliyopingwa vikali na wenyeji. Wenyeji hao sasa wanazitaka asasi za kijasusi kuingilia kati swala hilo ili kuhakikisha ardhi hiyo inatumika kwa maendeleo ya umma pekee.
Hapa ni mahali pa serikali, na sisi wenyewe wakazi tumesema wacha ya serikali iwe ya serikali. Sisi wenyewe tulikuwa na kikundi, ile kitu imekuja kuleta shida hapa. Tulikuwa na harambee hapa tarehe 2, tulikuwa na hawa pote, tukaongea tukasema hii mahali ya chief, chief ashapewa barua na hakuna haja tuende kwa mahali ambayo iko na barua ingine.
Ardhi hii ni administration, hii ni uwanja ya administration. Kuna ofisi ya chief hapa nyuma yetu na kuna tulisema kutakuwa na police post. Tukasema hapa pasiweke ploti. Kwa jambo lolote lile, hatutaki ploti ikatwe katika ground hii. Kuna pale dispensary isiguswe, kule social hall pasiguswe. Kisa na maana hakuna ardhi ingine tutakayo tuitumia kama wakaji wa Korompoi isipokuwa hizi ekari 3 ambayo tulitenga, maana hii ilikuwa imeshikana na uwanja wa shule. Hapa tulitenga tuitengee public utility.